Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mwenyekiti wetu mwenyeji wa wilaya hii, kamisa wetu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, Mheshimiwa mbunge mwenyeji wa jimbo la Kawe Askofu Gwajima, wajumbe wa kamati za siasa mkoa na wilaya, mkuu wetu wa wilaya, waheshimiwa madiwani kiongozwa na Meya Songoro Mnyonge na viongozi mbalimbali walioko hapa ambao mmetambulishwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, niliyesimama hapa ni ndugu yenu Amos Makalla. Nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa katika ardhi ya jimbo ya Kawe, mahali ambapo nilianza safari ya siasa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa tawi la Kilimahewa kata ya Kawe. Baadaye nikawa mwenyekiti wa kata ya Kawe. Baadaye tena nikawa mwenyekiti wa jimbo la Kawe. Kwa hiyo Kawe ni nyumbani. Na mimi nilipoanza ziara niliwaambia tumeanza Ukonga, nikaambia bado, tukaenda Segerea, tumeenda Ilala, tumeenda Ubungo na leo tuko hapa. Niliwaambia Kawe mtaona huko ndo nyumbani. Niwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi na hamasa kubwa. Hakika mmenipa matumaini makubwa. Ziara hii ya mkoa wa Dar es Salaam nimejifunza mengi, lakini kikubwa kilichonitia matumaini ni mwamko wa wananchi kukipenda Chama cha Mapinduzi. Kote tulikopita, imani kwa wananchi inaanza na Dr. Samia Suluhu Hassan na chama chake, Chama cha Mapinduzi. Katika ziara hii nimejifunza na nitamaliza nikiwa natembea kifua mbele kwamba kwa mwitikio huu na imani kubwa walionao wana CCM na wananchi kwa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi huu wa serikali za mitaa tutashinda kwa kishindo. Kwa hiyo nimekuja nikiwa kama mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ilimpendeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu kunipendekeza Amos Makalla, mbali ya kuwa mwenezi na mjumbe wa kamati kuu, kaulee mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi nikasema Dar es Salaam ni nyumbani. Naambiwa nyumbani kumenoga.
Wangapi wamepokea uteuzi wa mimi kuwa mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam? Na mimi ili kuthibitisha kwamba hakukosea, haraka haraka nikapanga na ziara kwamba ninaweza nikashirikiana na wana Dar es Salaam na tukakipa ushindi Chama cha Mapinduzi. Ahadi yangu kwenu, nitakuwa mlezi kwa lengo la kusaidia kusukuma maendeleo katika mkoa wa Dar es Salaam na uhai wa chama chetu na CCM kushinda, lakini niwahakikishie nitakuwa balozi wenu mzuri kwa changamoto mnapozileta. Leo nimefurahi kumtambulisha kwenu Mchungaji Msigwa. Amenikosha. Msigwa ametukosha. Unajua, sasa nitaanza kuonekana kidogo mimi sasa niongee mambo mazuri mazuri tu. Ile kazi niliyokuwa naifanya nieleze ili alafu niwapige kidogo. Sasa hivi mimi nitakuwa nikisimama mtu mwenye heshima tu naongea. Kazi ile nitamwachia Msigwa, si anatosha? Yaani namleta Pendo anawapiga, anakuja mchungaji anawapiga, alafu mimi naongea mambo mazuri. Lakini kikubwa Msigwa ana ndio dictionary ya Chadema, anawajua vizuri. Hapa ameongea kidogo sana, na leo huko lazima wanywe whisky kupotezea hii. Maana yeye anasema kunja ngumi, akitoka hapa anapiga whisky. Kwa hiyo leo ili kupotezea hapa lazima apige pige vitu sana. Msigwa ametueleza mambo muhimu sana. Wewe jiulize, mtu kama Msigwa ambaye amejitoa kwenye hiki chama, mjumbe wa kamati kuu miaka 10, mbunge miaka 10, amejitolea kwa hali na mali, halafu ni mchungaji, halafu mchungaji hasemi uongo, na haya yote aliyosema hajasema uongo, halafu aamue kutoka. Wewe nani unaendelea kubaki huko? Kwa hiyo Msigwa bwana, hongera sana, umenirahisishia kazi. Yale niliyokuwa napanga wakati mwingine sasa mtasema nyinyi, na nikuahidi Msigwa, kazi ndio imeanza. Tutamaliza ziara mkoa wa Dar es Salaam, halafu tutaambatana na katibu mkuu Nchimbi kwenda katika mikoa ya Kigoma, Kagera, Geita, Mwanza, Mara. Wataisoma namba. Ndugu zangu, baada ya salamu hizo, niseme mimi niliyoijia hapa, la kwanza ni kuwakumbusha tu kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu sana. Ni uchaguzi ambao chama cha siasa chochote makini lazima kishinde uchaguzi huo.
Chama cha Mapinduzi kinaelewa umuhimu huo wa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza, ili kutimiza lengo la kushika dola. Chama cha siasa kazi yake ya kwanza, lengo la kwanza ni kushika. Uliwahi kuona wewe chama cha siasa kinawahubiria watu habari ya kwenda mbinguni? Hamna chama hicho cha siasa. Chama cha siasa lengo la kwanza ni kushika, na dola haishikwi nusu nusu. Huwezi ukasema nitashinda uchaguzi mkuu ukadharau uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu ni muhimu sana. Shughuli za wananchi, ushiriki wao wa shughuli za maendeleo unaanzia katika kitongoji, mtaa au kijiji. Uongo kweli? Kwa hiyo CCM inaona kwamba uchaguzi huu tuwaombe wananchi watupe imani, wawachague wagombea wa Chama cha Mapinduzi ili tuhakikishe huu msingi wa wananchi kushiriki shughuli za maendeleo. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana, CCM ishinde. Unaweza ukashinda uchaguzi mkuu, mwenyekiti wa mtaa akapatikana wa chama kingine, wewe ukasema kuna hela za kuja kujenga shule, mwenyekiti huyo wa mtaa akikwambia hana eneo, utamfanya nini? Unataka kujenga kituo cha afya, huyo mwenyekiti wa chama kingine sio sera yake, akikwambia eneo hili halipo la kujenga kituo cha afya, utafanya nini? Kwa hiyo tunaona kwamba maendeleo haya yote tunayoyasemea ni ushiriki wa wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa serikali za mitaa, na wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo tuko kwenye uwanja huu wa wazi, maana yake hapa yupo mwenyekiti wa serikali za mitaa. Huu uwanja ungeshatauzwa, lakini yupo mwenyekiti wa serikali za mitaa anayeelewa uwanja huu ubaki kuwa wazi. Kwa hiyo kila maeneo, Gwajima siku moja alimsimamisha Mheshimiwa Rais pale akamwambia tunataka kujenga shule ya msingi. Unakumbuka tulivyohangaika pale, palipatikana, si ndio? Eneo tu la kujenga hamna, tulipata shida kweli. Lakini mkiwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa ndio mwakilishi wenu pale shughuli za maendeleo zinapotekelezwa. Hakuna mradi wowote utaletewa pesa usio na serikali ya mtaa au kijiji. Kwa hiyo amani na utulivu pia inasimamiwa kuanzia katika mtaa. Mara kwa mara nimewaambia, nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Panyarodi walinijaribu. Panyarodi walitaka kutusumbua, lakini siri ya kutokomeza panyarodi ilikuwa ni msingi mzuri wa wenyeviti wa serikali za mtaa. Hawa panyarodi wanakaa katika mtaa, walikuja na utaratibu wa kuwa na ulinzi shirikishi, polisi jamii, na hatimaye panyarodi wakapotea. Kwa hiyo huo ndio umuhimu. Kwa hiyo nimekuja kuwaomba kwamba yametekelezwa kwa ushirikiano mkubwa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mtaa, madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Hawa wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Kuja kuwakumbusha umuhimu huo ili tuweze kujiandikisha kwa wingi, lakini kikubwa, muda utakapofika tuwapigie kura wagombea wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wangapi muda ukifika watachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi? Na mimi niseme ahadi yetu kwenu, Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kinawaletea wagombea safi, wagombea ambao wana rekodi nzuri. Sio wewe kuuza viwanja umo, migogoro ya ardhi umo, sijui nini umo. Tutawaletea wagombea safi ili muwachague. Lakini kikubwa tunataka uchaguzi huu tushinde kwa kishindo, tupeleke salamu kwamba mwakani pia tutashinda kwa kishindo. Na mimi nitumie nafasi hii kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga kushinda kwa haki. Narudia tena, CCM haihitaji mbeleko. CCM itashinda kwa haki kwa sababu tunayo rekodi nzuri ya kuwaletea wananchi maendeleo. Na katika hili nitumie nafasi hii, nimeona mitandaoni kuna kiongozi mmoja amesema eti kwamba ushindi hautegemei kura zilizopatikana kwenye boksi. Anasema inategemea nani anayetangaza matokeo hayo. Nataka niseme mimi ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kauli hiyo haikihusu Chama cha Mapinduzi. Kauli hiyo ipokelewe, sio ya Chama cha Mapinduzi. Kauli ya kupokelewa ni hii: CCM inaheshimu demokrasia, inaamini kwamba vyama vyote vitashindana na Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa haki. Chama cha Mapinduzi kitaheshimu matokeo yoyote, uamuzi wowote wa wananchi kupitia sanduku la kura, na kwamba aliyeshinda kwa haki ndiyo atakayetangazwa. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaamini katika tume huru, kinaamini katika utawala bora, na ni chama kiongozi kitakachohakikisha kwa ukomavu wake, kwa rekodi yake, kitahakikisha kinaongoza kuwa chama kiongozi wa kuheshimu haki na uchaguzi ulio huru na haki. Hiyo ndio kauli ya chama chetu. Kwa hiyo na wale wengine ambao wanaamini katika uchaguzi wa haki, uchaguzi ulio huru, tunawaalika tuje tushindane na sisi. Ndio maana tunafanya harakati za kufanya ziara za kujinadi, kuandaa wananchi wetu watukubalie kutupa imani hiyo, muda utakaofika wakichague Chama cha Mapinduzi. Tunayo rekodi ya chama kinachoahidi ndicho kinachotekelezwa.
Ilani imetekelezwa. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, najua mkoa huu, najua mambo mengi yaliyofanywa. Mbunge hapa amesema mimi nikianza kuongea hapa ataongea mambo mengi. Kuna mambo mengi ya maendeleo yamefanywa katika majimbo, katika kata, katika mitaa. Leo nilikwenda huko Nyakasanga kuangalia kituo cha afya, eneo kabisa kule la pembezoni, wana kituo kizuri. Sikutarajia kuona kitu kizuri kama kile. Hongereni sana, tupongeze sana Rais Samia, na ndio maana tumtie moyo. Wenzetu wa nje wamemtangaza juzi ndio rais bora namba 2 Afrika, Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hapa anatokea mtu kanywa uji, kashiba, kala maharage, anaanza naye kuchambua mara nchi hii, mara yeye ya kwako mwenyewe amekushinda, kwenye chama chako una demokrasia, halafu wewe unaanza kukosoa. Mama Samia apewe maua yake. Wenzetu wa nje wanaeleza hivyo, nje ya nchi wamesema marais 10 bora, wameanza namba 10, namba 9 mpaka wakafika namba 2, halafu mwanamke pekee. Kwa hiyo nje ya Tanzania Rais Samia anaheshimika sana, ni rais wa mfano. Miradi mbalimbali imetekelezwa. Kwa hiyo mimi niseme hilo pia linachagiza nyie kujenga imani kwamba mwenyekiti wa chama chetu anaheshimika, anazo hizo sifa, basi ziwashawishi pia chama hiki kiko salama, kina maono sahihi na sera sahihi na ilani sahihi, na maendeleo tuliyopata ni kupitia uongozi wake wa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge leo ameeleza mambo mbalimbali, lakini amesema pia gari la wagonjwa lipo, na mimi naomba lisogee sogee tulione. Haya, safi kabisa, safi kabisa. CCM oye! Mheshimiwa mbunge oye! Hivi kuangalia hii gari inahitaji tochi, lakini mwingine asiyeelewa anaweza akasema anaona mkokoteni, mwingine anaweza akabadilisha hapa akasema niliona tu kitu cheupe. Hili ni gari la wagonjwa, la kuwaisha wagonjwa wapate huduma za dharura. Kwa hiyo inahitaji tena kusema gari halionekani. Wanaweza akasema hawajui hata kama inapiga honi. CCM oye! Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri unazozifanya katika jimbo la Kawe. Mimi nimefanya naye kazi na amekuwepo katika maeneo mengi muhimu akiwatetea wananchi wake. Tuendelee tumpe ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo gari hili talipokea, naomba tulitunze, litatumika katika kata ya Wazo.
Kata ya Wazo mpaka kule nilikoenda Nyakasanga kubeba wagonjwa. Mnao hospitali ya wilaya nimeiona Mabwepande. Kwa hiyo mambo yanaonekana. Lakini pia niwapongeze mkuu wa mkoa na uongozi wa manispaa kwa uamuzi wa kununua mitambo ya kutengeneza barabara. Hii ni kazi nzuri sana. Nimefurahi, na hata alipoagiza, niseme nisiseme, manispaa ya Kinondoni imetekeleza wa kwanza agizo hilo. Lakini tuwapongeze madiwani wenu na meya na viongozi wa manispaa kwa kupitisha bajeti hiyo na kutenga fedha, hatimaye mitambo iko bandarini. Ombi langu mkuu wa mkoa, nataka mahali ambapo pana kero kubwa ya barabara tusizindue huu mtambo sehemu tu tumekaa hivi. Mahali ambapo wananchi wana kero ya barabara ndio tukazindulie huu mtambo. Na mimi niko tayari kushuhudia na naamini kuleta mitambo hiyo kutapunguza kero za barabara katika maeneo yetu. Ombi langu, kuwa na mtambo ni jambo lingine, lakini mitambo iwezeshwe mafuta ikafanye kazi. CCM oye! Kwa hiyo zile changamoto ambazo umezieleza, swala la barabara tayari tunaanza kupata ufumbuzi, lakini pia nitamuita mtu wa TARURA aje atuambie hiyo DMDP ni barabara gani katika jimbo la Kawe zitatengenezwa ili wananchi hao waanze kujua, na zile ambazo haziko kwenye bajeti ndio itatupa mwongozo wa sisi mitambo yetu tuanzie wapi. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo mnaweza mkaona sasa kwamba chama chetu kina dhamana na wananchi. Wenzetu wale hawana dhamana yoyote na wananchi. Ukiwauliza nyie, mnaweza mkasema ni jambo gani hasa mlilolifanya, bila woga watakwambieni kwamba tulijitahidi sana katika mpango mkakati, tumefanikisha maandamano. Nyie niwaulize, maandamano ni maendeleo? Hivi baada ya maandamano yao mmefaidika na nini? Zaidi wamewapotezea watu muda, wametengeneza foleni, halafu wanalalamika hali mbaya ya maisha. We unaandamana, si mzururaji kama mzururaji mwingine, utapataje hela? Sirudii tena hapa, yakija maandamano siku ingine msiende, msiende kufanya shughuli za watu. Mle baadhi yao kwanza, mkiwaona mstari wa mbele kwenye maandamano, wanaenda pale wameshalipana posho. Wale wote ukisikia sijui nani kamanda fulani, wale walio mnawasubiria pale tayari washalipwa posho. Mimi na rekodi zao, hela kiasi gani wa mkoa fulani wametumia nini, alafu wewe unakuja hata maji ya kunywa huna, unaishia kuzimia. Alafu mkishamaliza pale, jamaa anachinja mbuzi, wanakaa wanapiga whisky, alafu wewe unaanza kusema si nitarudije Kawe mimi. Kwa hiyo wengine wameambiwa Na madaktari wafanye mazoezi. Kwa hiyo nyie mnaenda kwenye mambo ambayo hayahusu. Kwa hiyo Watanzania, mmemsikia Msigwa, tusipoteze muda. Wale watu ni waongo. Chama kile hakina demokrasia, chama kile kina ukanda na ukabila, kina ubaguzi. Sasa hivi hii helikopta ilikuwa inaruka wapi? Niwaulize. Inaruka kwao tu kule, inaruka maeneo ya kwao. Songeirusha iende kwa Msigwa wapi? Kwa hiyo sio watu wa kuamini. Wanalolisema leo sio watakalolisema kesho. Ni hawa hawa walikatazwa mikutano, Samia kaja kawafungulia, wakasema na maandamano, kasema wapeni na ulinzi. Na mnajua ule wimbo wetu, acha waandamane. CCM oye! Kwa hiyo wakatokea wakasema Rais Samia ni mwanademokrasia, ni rais mzuri, amefungulia mikutano yetu. Wameandamana, wameanza tena matusi. Hao hao ni hao hao walisema hakukuwa na uchaguzi, hatutaki. Lakini baadaye wakapatikana na wabunge 19 wakasema msiingie bungeni. Baadaye watu wakamnong'oneza, mzee, kuna ruzuku. Akauliza shilingi ngapi? Akaambia zaidi ya B. Asema leteni. Alipochukua moshi bonge la mjengo huko, hapo akasema ameni pale, tuhamie sehemu fulani, akabrashi brashi, kapiga ruzuku. Kwa hiyo Msigwa anachosema ni sahihi. Kwa hiyo niwaombe, tunapoongelea swala la uchaguzi, naomba tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Hawa wengine wapo tu, chama wengine wanafanya kama sakosi, vikao nyumbani, maamuzi nyumbani. Chama cha Mapinduzi kimethibitisha ni chama imara, chama kinachopendwa, chama cha demokrasia, na ndio maana akina Msigwa wameachana huko, wamekuja chama imara, Chama cha Mapinduzi. Na mimi nataka niwahakikishie akina Msigwa watakuja wengi Chama cha Mapinduzi. Leo hapa nitawapokea wanachama 29 kutoka Chadema wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa viti maalum Zubeda, wanajiunga na Chama cha Mapinduzi. Tutapokea wanachama 12 kutoka ACT Wazalendo. Kwa hiyo leo hapa tutapokea wanachama 41. Jana nilipokea wanachama 51. Kesho sitaji chama, nitapokea wanachama 600. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo hiyo inatosha sisi kuendelea kuwashawishi muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na katika hili CCM Ina wajibu wa kuwaletea maendeleo, lakini pia na kushughulikia kero za wananchi. Nikupongeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo umesimama imara kushughulika na changamoto mbalimbali zilizojitokeza hivi karibuni. Hongera sana. Ana wivu mkubwa na kazi yake na ametangaza kama kuna jambo lolote hataki lifike chamani atalitatua yeye mwenyewe. Hongera sana. Aliniambia hawa wanataka kuniharibia kazi, mimi napenda kazi yangu. Chalamila oye! Chalamila oye! Anasema katika kitu ambacho nina wivu nacho, maanake ukienda Lumumba si unanishtaki kwa mwenyekiti, mimi nitaonekana na pwaya. Kwa hiyo wote wenye shida waende kwa Chalamila, atawaelekeza wakuu wa wilaya na wakurugenzi kutatuliwa shida zake. CCM oye! Na mimi namwamini anamaanisha hivyo. Kwa hiyo tumpe ushirikiano, atawapa. CCM oye! Ndugu zangu, zimeelezwa changamoto mbalimbali, na hapa ninalo kabrasha linaloeleza kero za wananchi. Kuna kero 89, kuna kero 40, kuna zilizosikilizwa 40 alafu zikazaa kero 89. Zipo kero ambazo zinaweza zitapata majibu leo, na katika hili nataka niwaaminishe mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ametutaka viongozi wa CCM kuwa wazi kupokea kero za wananchi. Katibu mkuu wa CCM nimefuatana naye mikoa 11, kila alipohutubia mkutano tulisikiliza kero. Mimi katika ziara yangu toka nianze nasikiliza kero. Hii ni kutokana na kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho kilichopata ridhaa ya kuchaguliwa na wananchi, halafu kikaunda serikali. Kwa hiyo CCM haiwezi ikajitenga na kero za wananchi. Mafanikio tunayoyapata yametokana na Chama cha Mapinduzi. Pia changamoto tunaamini zitatatuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati nakuja nilipokea message kwamba changamoto huku barabara, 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 barabara. La pili maji, maji. Na katika maji message ilizopokea wanasema, mheshimiwa, hivi karibuni tu ndo tulikuwa tunahitaji vifaa vya kuunganishiwa maji, lakini tunashukuru ujio wako. Juzi tumegaiwa vifaa karibia vyote tulivyohitaji vya maji. Hilo ni jambo jema. Huko Mivumoni nilikuwa napokea message. Kwa hiyo nitataka kwa kuanza yule mtu wa TARURA atuambie tu, atutajie barabara, wananchi hao waondoke wakijua barabara gani zitajengwa, ili greda litakapokuja tuende kwenye barabara ambazo ni korofi na bado hazijatajwa katika bajeti. Kwa hiyo mtu wa TARURA yupo? Yupo eh? Ehe. CCM oye!